Naam, tumekutana tena na siku nyingine nzuri kabisa, tupo na Chorus wa Konde Gang. Kumbuka kuna maswala hapa kati yaliendelea kwamba Zuchu na Diamond kuachana, lakini tuliona juzi kati pia ni jana ambaye ametokea Baba Levo akisema kwamba penzi limerudi. Sasa huyu ni mtu wa karibu sana na Zuchu na familia ya kina Zuchu. Kuna jambo gani ambalo kauli hii ambayo amezungumza bwana Baba Levo? Bwana, tumemsikia Baba Levo akisema bwana mambo yamerudi. Hii iko vipi ndugu yangu?
Baba Levo kama anavyojulikana, Baba Levo si mweo. Unavyomjua Baba Levo yule naisi ameokota kwa Dai. Ameokota afu ameona hali ya hewa imechafuka. Kwa sababu hali ya hewa imechafuka kwa sababu Dai bado anampenda Zuchu. Afu Zuchu kaachia ngazi. Ushaona? Alivyotangaza kopa lime break up serious rasmi kabisa kuachana Kopa jeusi limeachia ngazi kwamba wakapagawa, sio kapagawa, Dai kapagawa kabisa, anaona vipi tena ndege wangu anaruka, afu ndo alikuwa anamtegemea yeye Zuchu kwa kila kitu.
Jeusi.
Kwa hiyo atasafishaje hii hali ya hewa? Kamtuma Baba Levo kwa sababu Baba Levo anaonekana ni mweu kabisa. Kaokota pale, Baba Levo anajaribu kutuliza ile hali ya hewa ili anajua Zuchu atadanganyika arudi. Kumbe Zuchu yeye ni mazima kabisa. Baba Levo usiwadanganye watu ambao, usijaribu kurudisha penzi ambalo lilovunjika na Tanzania lile penzi hawataki kuliona tena. Yeye mwenyewe anaodate katika lile penzi kalichoka, wewe unaambiaje wa Tanzania hawajaachana?
Hadi na wimbo kamoja.
Unatoa hadi na wimbo ili mradi uhamasishe watu kwamba wajue kwamba Zuchu hajaachana na Dai, wakati uhalisia kabisa Zuchu kaachana na Dai na yeye mwenyewe ndo kasema. Ushaona? Yeye mwenyewe kasema. Kwa hiyo Baba Levo usikurupuke tu kwa sababu wewe ni mweu, unakurupuka tu kwa sababu sijui umeokota kwa Dai, unakuja unaongea ongea ujinga ujinga wako. Next time kuwa makini Baba Levo. Chunguza jambo kwanza, wahusika kabisa wenyewe wanakuambia si tumeachana. Kwa nini Dai asiongee kwenye media? Kakaa kimya hadi leo. Angekuwa hajaachana naye Dai ashatoa nyimbo au ashafanya ashaongea popote. Waposti basi. Zuchu aposti au Dai aposti yupo na Zuchu. Tuone kama hajaachana. Baba Levo wewe pimbi mweu, acha utaila wako Baba Levo. Usiokote kwa sababu umeokota shilingi shilingi, unakuja unakurupuka tu unahamasisha watu. Acha upumbavu Baba Levo.
Anaita ujinga.
Acha ujinga Baba Levo, huo ni ujinga, huo ni mweu. Next time ujifunze.
Kwa hiyo
Watu wenyewe washasema penzi lime break up. Alafu mimi Zuchu mamangu mdogo najua kabisa uhalisi wake. Akisema kitu akipo akipo. Akisema kitu kipo kipo, uwezo kumbadilisha.
ndio. Kwa hiyo kumbe hizi varangati zote wanasema mara Zuchu anabeba mabegi wanarudi wanambembeleza, kumbe kutokana na wanajua kabisa Diamond kwamba amezama mazima kwa Zuchu.
Amezama mazima, afu yule ndo alikuwa anamtegemea. Dai sasa hivi hana mtu yoyote ambaye anamtegemea pale WCB zaidi ya Zuchu na nani na Mbosso. Yaani hao ndo wamemshikilia muhimili kabisa wa WCB. Wakiondoka hao, kaondoka Zuchu, akija akiondoka Mbosso, WCB kwisha. Kwa hiyo ndo maana Baba Levo anajifanya anahamasisha watu ili aonekane kama hajaachana naye, lakini Dai kashaachana na Zuchu na Zuchu kashaachana na Dai mazima kabisa.
Mazima kabisa.
Yeah.
Na vipi kuhusu mipango ya kazi? Tumemwona Zuchu ametoa albamu yake pia na amesema kwamba ataparticipate kwenye kazi. Mnasubiri mkataba uishe ili muweze kuondoka Wasafi au hamna mpango wa kuondoka ndani ya Wasafi?
Wasafi mpango wa kuondoka upo. Si nikwambia kuna Zuchu Empire inakuja. Zuchu Empire inakuja na CEO Mwijaku ashathibitisha hili. Ye mwenyewe Zuchu kasha confirm Zuchu Empire inakuja soon tu. Kwa hiyo mpango wa kuondoka upo, mkataba ukiisha tunaondoka, kwa sababu pale sasa hivi tunaona Zuchu yupo WCB. Penzi lime break up, lakini anaweza kwa sababu kazi anaweza akafanya kazi ndani ya wiki, miezi mitatu miwili hata mitatu asikutane na Dai, kwa sababu Zuchu ana sehemu yake ya studio, ana meneja yake, ana boss wake, CEO wa mwisho kabisa ndo Dai. Kwa hiyo maisha anaweza akaendelea na Dai asikutane naye wiki mbili wiki tatu.
Kabisa.
Kabisa.
Kutokana na kila mtu anakuwa na management yake ukiachana na ule CEO wake.
Ukiachana na CEO wake wa WCB, Zuchu ana management yake, ana manager yake, ana producer yake, yani hivyo ana watu wake wa kazi, ana timu yake kabla ya WCB. Kwa hiyo utaratibu unaweza ukaendelea na mapenzi yakawa yameisha kabisa, na mapenzi yakawa hayana nafasi. Ushaona? Kwa hiyo hiko ndo kitu Kubwa ambacho kipo.
Naam, tulisikia interview baadhi kutoka kwa mama yake akisema kwamba yale mahusiano alikuwa afahamu, lakini kama kweli hivyo basi ajiandae Diamond kufanyiwa kitu chochote ambacho atakuja kujutia katika maisha yake. Unafikiri kwa nini mama alizungumza hivyo kutokana na Diamond yeye mwenyewe, kwa sababu uhusiano alikuwa kuulizia, lakini ndio hivyo hivyo, kwa sababu ndio watoto wamependana, ikawa ndio hivyo. Kwa upande wa mama anasemaje?
Mama anaweza akamuonesha kitu kweli Dai, kwa sababu mama si mtu wa pwani, na watu wa pwani wakiamua kufanya zengo lao anaweza. Mtu wa pwani akiamua kufanya zengo mzee anaweza.
Ndio.
Akiamua kabisa akuletee nongwa, mzee Dai atakwisha. Anaweza asidise mwezi mzima. Utamu hapati. Kila akitafuta network haipande. Kila akitafuta network, hata kibusti na mkongo hii ameze hata vialagi sijui nini, ameze nini vidawa vyao wanavyomeza, mzee mnara upande. Kwa hiyo akijifanya mbishi talalazimisha kopa. Si watu wa pwani bwana, na hii pwani ndo yetu, si tutamuonesha. Si tutamuonesha.
Kwa kutokana na maneno haya nataka kuamini kwamba na watazamaji wanakuangalia hapo kwamba Baba Levo atakuwa ni sahihi, anamkingia kifua sasa, ili mradi kwanza jamaa arudi na misamaha mingi.
Sikaokota. Mtu akiokota baba anakurupuka tu, anajifanya anakuja, anakuja, anatetea, anatetea kwa sababu kaokota mwisho wa siku. Anamtingia kifua kwa sababu kaokota. Lakini sisi tunachosema akizidi kuforce ili penzi lirudi. Si watu wa pwani, si tunamuonesha. Network haipande wiki 3, wiki 4, atafanya nini? Atadate na nani sasa? Atadate na nani? Hata akiwa kichupa kimejaa, network haipande, utamwaga wapi? Kichupa kijaa alafu network mnara upande au search. Frequency haisomi, frequency ya Crown FM mfano ya WC au Wasafi FM, frequency haisomi.
Yaani ina search.
Network ina search tu. Na kichupa chako hata ukitumia mkono baba na sabuni na mkono, kwa utamu gani?
Yaani ukiacha
Mwenyewe sasa sema kwa utamu gani? Nitaupata hata kwa sabuni. Sasa sisi watu wa pwani tukikuletea zengo, hata utamu na sabuni wako unaotegemea utaupata, haupati babangu.
upate mnaziba kila chocho.
Tunaziba kila kona, kila chocho, hiyo si yenyewe upandishi. Sasa si bora uache ngazi tu babangu, sitake shida mzee wangu. Yeah.
Vipi kuhusu kwa Mama Dangote? Maana na moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa sana mtandaoni, hii ni kikwazo kwa hili penzi na ni kikwazo kwa mwanae kuto mpaka sasa hivi kuto kumfanyia nusura mabinti zote ambao wamepita, wanawake wote.
Watu wengi wanamtilia shaka, wanamtilia shaka. Yeye mwenyewe anavyoishi na mwanae na hivyo anavotia wivu mahusiano ya Dai, kwa hiyo watu wanamtilia shaka. Baadhi ya Tanzania wanasema anatoka na mama yake. Yeah. Watu huku mtaani wanajua kabisa Dai anatoka na mama yake. Hasa kwa sababu yeye anaona sana wivu ya mahusiano na mwanawe, apunguze, kwa sababu kama hivyo imefikia Watanzania wanabivu kabisa kwamba Dai sometimes atakuwa anatoka na mamake kimya kimya, ishakuwa tatizo. Yaani bora apunguze, amfanyie hata mpango wa nusura, apumzike mtoto wa watu, afu mtoto wa kiume ule inabidi apate nusura, maisha yaendelee. Bosi tajiri ana maokoto mengi, amuoe Zuchu, amuoe Zuchu, maisha yaendelee.
Amuoe Zuchu.
Unajua hakuna kitu kizuri kwa una riziki kubwa. Afu Mungu anavyokujalia riziki kubwa. Riziki bwana, la riziki bwana, upate nusura, ukae na mke wako, maisha yaende, mfurahie maisha. Yeah. Yeah, lakini riziki ikiwa kubwa afu unaleta ujanja ujanja, unaonekana yule vipi naye mpumbavu nini. Yeah.
Anashinda kulea watoto wake.
Si ndo kulea watoto wake.
Wake wengine anawakataa kwa sababu ya mama.
Amuoe Zuchu ale watoto, alakusanya wote watoto ale. Kwa sababu mtoto hadi Mobeto, sasa watoto wote unajua ukishapata nusura she, wala watoto wako wote uliozana na akiwa nje wenyewe washakuwa wanabelieve direct kwamba wanabelieve direct ile sehemu sahihi, kwa sababu bwana kaoa.
Hadi wa Mobeto.
Kwa hiyo mtu alomuoa ni mwanamke sahihi. Kwa hiyo watoto wetu hatuna shaka, bora wakae walelewe na baba yao na mama yao. Watu wanakuwa na imani hiyo.
Watu wanakuwa na imani.
Wanakuwa na imani hiyo sahihi kabisa, kwa sababu si ushapata nusura, umenyoka, unaonekana kabisa gentleman, una kauli, una misimamo yako, lakini kama vile ujanja ujanja, wanatakuwa anaishia tu kwa like picha. Yeah, anaishia tu kwa like picha. Dai amoe Zuchu wale watoto.
Muoe Zuchu. Bwana, unamwambiaje Diamond kwa hichi kitu ambacho anachopitia na anamsikiliza mama, kwa sababu unajua mama ndo kila kitu katika dunia. Hebu mshauri basi Diamond.
Mtoto wa kiume unavyofikia, mfano ushafikia balehe kabisa, inabidi mwisho wa siku au mwisho wa siku inabidi wewe uone kifua au na maamuzi. Maamuzi ndo sehemu last, tuseme maamuzi ndo anakufanya wewe usimame kwa mwanaume. Ushaona, ukiwa unalegalega kwenye maamuzi yako, bora watu watakuchezea sana.
Au sio?
Wanaona huyu vipi huyu eh? Hajiamini, hana maamuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku astiki kama gentleman, kama mtoto wa kiume. Sio wenyewe tumezaliwa tuna mama zetu na baba zetu, lakini mama akija same time, akija akitoka nje za akidisappoint, unaona kabisa mama hapa pita kushoto, mimi napita kulia, mama wewe pita kushoto, nasimama na maamuzi yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikamwambia Dai, mwisho wa siku awe ana maamuzi, awe ana maamuzi kabisa ya kufanya jambo lake, asimsikilize sana mama.
Asikize.
Kashakuwa mama anabidi yeye ndo afate misingi ya Dai.
Bwana, tulikuwa na Chorus wa Konde Gang akizungumza masuala ya Zuchu na Diamond kuachana kwamba Mama Dangote anachangia kwa kiasi kikubwa kumpotosha huyu jamaa. Bwana, huyu ni Chorus, anakubalika sana katika sehemu nyingi sana na nyanja nyingi. Bwana Chorus, shukran sana kwa time yako.
Heke yangu mpya ananiita Batazari, mnyama mkali.
Nakubali bwana.